بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu المحقق الحكيم السبزواري رحمة الله تعالى عليه: ما ليس موزونا لبعض من نغم ففي نظام الكل كل منتظم. Suala la kimsingi katika mada yetu lilikuwa ni vipi tutaoanisha kati ya mitihani na masaibu yanayojiri ulimwenguni katika kipindi sisi twaamini kuwepo Mungu na twaamini kwamba Mungu aliyopo tunayemwabudu sisi ana sifa kamilifu, ikiwa katika sifa hizo yeye ni hakim na yeye ni adil, ni mwadilifu. Na katika maana ya hikma, wanavyotuambia wanazuoni, neno la hikma au sifa ya hikma kwa Mwenyezi Mungu inamaanisha maana mbili, ama inagonga pande mbili. Mara inakuwa kwa maana ya al-itqan na mara inakuwa kwa maana ya wad'u shay'i fi mawdhi'i. Al-itqan wanamaanisha yani kila kitu kinawekwa kwa hisabu na kwa mpangilio, na wad'u shay'i fi mawdhi'ihi ni maana kila kitu kinawekwa mahala pake. Sasa mitetemeko ya ardhi, mifuriko, zimbunga, masaibu mbalimbali, maradhi haya yakubaliana na sifa ya hikma kwa maana ya itqan, kwamba kila kitu kimedhibitiwa kinidhamu. Na je, yakubaliana na sifa ya hikma kwamba kila kitu kimewekwa mahala pake? Pili, watu wanaopoteza mali yao, watu wanaopoteza roho zao, watu wanaoadhibika katika masaibu haya na mitihani hii, je, yaingiliana na sifa ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hili tulinena, mmoja amezoshikilia hapa ni mwanafilosofi mkubwa wa Kiingereza anaoitwa Hegel. Katika kutaka kuthibitisha kwake hakuna Mungu, na pia ikiwa yupo basi Mwenyezi Mungu hana sifa ya hikma wala hana sifa ya uadilifu, ametegemea haya matukio yasiyoeleweka katika dunia tunayoyaita balaya, tunayoyaita imtihanat, tunayoyaita masaib. Sasa jana tulisimama kwamba mmoja katika wanafilosofi wakubwa wa Kiislamu walomjibu, na kabla yeye hajazaliwa, hili limejibiwa huko nyuma sana, wakasema kwamba ndio hii beiti nilosoma, naye ni Al-Hakimu Sabzawari, akasema kile ambacho kwamba hakina mizani na hakina nidhamu kwa baadhi, lakini katika nidhamu ya jumla kwa watu wote wakiona hakijatoka kwenye nidhamu. Ni mtazamo wako. Taban, dini nyingi zimekabiliwa na suala hili, kila anayeamini Mungu. Na ndio utakuta kuna baadhi ya dini walishindwa kulijibu swali hili, wakafikia kwenye suluhisho la kutengeneza miungu miwili. Kuna baadhi ya dini zamani walitengeneza wanaitwa thanawiya, wana ilahu alkhair, wana na ilahu ashar, wana Mungu wa kufanya mazuri duniani, huyo hahusiki na mambo haya. Wana na Mungu anaosababisha nini matatizo, na ukiwa mna maswali mtamuuliza huyo. Yani ikabidi watengeneze ilahain, ilahu alkhair wa ilahu shar. Sasa jana niliwaahidi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutajaribu kulijibu swala hili, na pengine linaweza ndio likatutukua muhadhara mzima leo, sababu lazima tupige msasa vizuri hapa, na inshallah Mungu atanipa taufiki niweze kuyaeleza maneno ya maulama, sio yangu, walioyazungumza. Hii baiti ya Al-Allamatu Sabzawari imesherehewa kwa upana, na nitawaomba mutulie hatua baada ya hatua, sababu mambo kiasi fulani yataka utulivu wa akili. Wanazuoni wasema katika kujibu suala hili tutalijibu kwa pande mbili. Upande wa kwanza wameuita ni at-tahlilul falsafi, na upande wa pili wameuita ni at-tahlilu tarbawi, na inshallah mtayafahamu haya. Mara nyingi sisi wanadamu tunapokabiliwa na tukio lolote na tukapewa nafasi kulihukumu tukio lolote, ukaulizwa wewe, hebu lihukumu tukio hili, ulipatie sifa, ni zuri au ni baya, ni kheri au ni shari, ni neema au ni adhabu, ukapewa mamlaka ya kutoa hukumu. Na mara nyingi sisi twayaona, twasema jambo hili si zuri, jambo hili ni zuri, jambo hili ni neema, jambo hili ni adhabu. Wakati tunapotoa hukumu ile, twategemea mtazamo gani? Mara nyingi kunakuwa na mtazamo finyo kwanza, pili ubinafsi na umimi. Wa ila kwa nini kupatikane jambo moja mimi nilione ni zuri, wewe ulione ni baya? Kwa sababu uzuri ni mzuri na ubaya ni mbaya. Lakini leo hebu tujiulize, ni mangapi katika maisha yetu watu wawili, mmoja anasema hili ni zuri, mmoja anasema hili ni nini? Tukimuuliza kipimo chako ulipoamua kuhukumu hili ni zuri, uliangalia maslaha yako ya kibinafsi, yani ulitumia ubinafsi wako na umimi na mtazamo wako finyo kuliangalia jambo lile latumikia vipi maslaha yako, lafaidisha vipi ubinafsi wako, ukasema jambo hili ni nini? Ni zuri. Kuna mnyama aitwa mnyama popo, si tunamuita popo pia nyinyi, sio hapa? Al-khufashi. Sasa kuna binadamu wengi wana tabia ya popo. Popo kulingana na maumbile aliyomuumba Mwenyezi Mungu, mwangaza kwake ni tatizo, na ndiyo yeye hatembei kipindi cha mtana, yuwatembea kipindi cha nini? Kwake giza ndiyo bora, kwa sababu amehukumu mwangaza na jua na usiku na giza kulingana na maumbile yake yeye kama popo, bila ya kujali hayawani wengine wote. Kwa hivyo lao ataulizwa popo, kuwepo jua katika hii ardhi ni neema kwako ama ni adhabu?
Atajibu nini? Sasa Mungu akitaka kumfanyia uadilifu pepo, itabidi aliondoshe nini? Sasa kwa ajili ya maslaha ya pepo ya popo yamezojengwa kwenye mtazamo wake finyo, wanyimwe watu wa ulimwengu mzima uwepo wa nini? Wa jua. Sasa sisi tutakao kunyimwa uwepo wa jua tutamhukumu Mwenyezi Mungu ni nani? Si mwadilifu. Lakini kwa popo amekuwa ni nani? Mwadilifu. Sijui tufuatana vizuri sana. Sasa msingi wa kwanza tunaotaka tuujenge hapa ni kwa mtazamo wa nani kutahukumiwa kitu hiki ni kibaya ama ni kizuri. Mkulima, sasa nije kwenye mifano ya binadamu, mfano wa popo umekuwa wazi. Mkulima, mvua kwake ni neema ama ni adhabu? Na yule mwenye nyumba yake ambayo hajamaliza kuijenga vizuri, maskini, wakati ikinyesha mvua maji yamgilia mpaka kwenye kitanda chake, mvua kwake ni adhabu ama ni neema? Sasa Mungu amsikilize yupi katika kuileta mvua ama kutoileta mvua? Yule ambaye nyumba yake yavuja, sakafu yake haina mpango, yeye kila akiamka asubuhi atatia dua. Huku kwetu kuna itikadi kwamba kukiwa kuonyesha mvua watakaisinyeshe isomee suratu Amma. Unasimama wakabili ule upande wa kusi. Ziko hizi fikra pia kwa baadhi ya mashehe, wasimama waelekeza kidole wasema bismillahir rahmanir rahim amma yatasaaluna anin nabai, mpaka ile wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, sio ili iondoke mvua. Lakini mkulima yeye asema aiombea Allahumma aghithna ghaithan mughithan, sio hanian marian marian kadha mpaka mwisho. Sasa Mungu amsikilize nani? Sasa mvua ni kheri ama ni shari? Ukihukumu ni kheri kwa mtazamo wa nani? Ukihukumu ni shari kwa mtazamo wa nani? Sijui tuelewana vizuri sana. Sasa suala liko hapa, mvua yamfaidisha mkulima peke yake ama yafaidisha binadamu wote? Makulima atakao kuyazalisha mkulima ni yake peke yake au ndio sababu ya riziki ya watu wote? Kutovuja kwa nyumba ili mtu apate kulala peke yake kwa mfaidisha mwenye nyumba ama kuna zaidi yake anayefaidika? Sasa Mwenyezi Mungu angalie maslaha ya alkullu ama ayaangalie maslaha ya albadh? Ndio hii anaoizungumza Al-Allama Sabzawari, ma laysa mawzunan li ba'dhin min naghami fa fi nidhami alkulli kullun muntadhimi.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah. Kwa hivyo tukitaka Mungu awe mwadilifu kwa ajili fulani apate kulala uzuri fulani, au yeye na mkewe na watoto wake, lakini mamilioni ya watu watakufa njaa, kutaingia chaka cha kimaisha katika dunia. Sisi tutake kumwangalia uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maslaha ya mtu mmoja, na tusiangalie kheri ya mamilioni ya watu kisha tumuite Mwenyezi Mungu si mwadilifu. Toba nini jawabu haikujibu suala yote, imejibu baadhi ya. Napenda mutulie, najua bado kuna vitu vya kera kwenye akili tazijibu, lakini imefahamika. Nafikiri nisipige tena mifano zaidi ya hapa. Mtauongeza na ule mfano wa jana wa kujengwa hospitali, mwakumbuka sio? Ama wa kupanuliwa nini barabara, foleni inasimamisha maisha katika jiji, inasimamisha maisha ya kiuchumi, maisha ya kinini. Serikali ikaja ikaamua kuwavundia majumba wale walioko barabarani. Kwa wao ile ni nini? Ni shari na balaya, lakini kwa Tanzania mzima ni nini? Ni kheri ile. Sasa utawasikia wao wataitukana serikali, lakini fi nihaya watakubaliana, na mifano ni mingi. Pili, tuko katika at-tahlilu al-falsafi kabla hatujaja kwenye at-tahlilu tarbawi.
Haya matukio, hii nimewaambia ya kwanza kuna ili muweze kuzishika hizi zitu. Tatizo kubwa katika jibu la kwanza, tunapoyahukumu mambo twayahukumu kwa mtazamo wetu finyo unaotegemea ubinafsi na umimi na maslaha ya mtu bila ya kuangalia maslaha ya wengi. Hiyo ndio ufupisho wa jibu la kwanza. Jibu la pili, watuambia maulamai aldhawahiru au alhawadithu halaqatu au halaqatun min silsilatin muttasila. Matukio haya tunayoyaona ni chain ndefu, na chain ile ina zile rings, sio? Chain moja ndefu mathalan ya mita 10 yaweza kutengenezwa na halakati ngapi, rings ngapi? Pengine 100. Sasa wakati unapotaka kuihukumu ringi moja katika ile cheni ndefu, ni lazima uipe hukumu katika msururu wa cheni yote, sio uitizame peke yake. Sijui tuelewana vizuri. Kila tukio limeungana na tukio lingine. Ukilikataa hili itabidi ulikatae na lile lingine. Mfano, ni nani katika sisi hakereki na moshi wa moto? Sijui tumeelewana vizuri sana. Ni nani katika sisi ambao hakereki na kitu kinachoitwa nini? Moshi. Sasa moshi ni kitu kibaya ama ni kitu kizuri? Ni kitu kibaya, kinatudhuru. Hata kama hakitudhuru lakini kinatuletea tashwishi katika maisha yetu. Sasa hatuwezi kuhukumu moshi. Moshi unatoka kwenye nini? Mpaka tuutangamanishe na moto. Mwautaka moto katika maisha yenu ama hamuutaki? Sasa ukiuondosha moshi ni lazima na moto uondoke. Sijui umeelewana? Haiwezekani kuweko moto usiweko nini? Hizi ni lazim na malzum. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa ukikataa ringi moja inakubidi uikatae cheni. Sasa hebu tasawar maisha katika dunia bila ya moto. Mwenyezi Mungu aliuumba moto. Moto ni kheri kwetu ama ni shari? Ni kheri, twapikia twa nini. Lakini moto ule pamoja na kheri yake ulikuwa moja katika umoto wake ulizalisha nini? Moshi. Pengine kuna suala ya wapita. Ha? Wasema kwa nini Mwenyezi Mungu alikuwa hawezi kuumba moto bila ya moshi? Utakuwa si moto tena. Ni kama Mwenyezi Mungu aumbe triangle bila ya zibavu zitatu. Triangle ni nini? Ile muthallath inatengenezwa na nini? Na zibavu zitatu. Ukiziondosha zibavu zitatu, triangle itabaki. Utaniambia mbona moto wa Nabii Ibrahim haukuchoma? Sio. Alitadakhala akauambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nitakwambia pale Mwenyezi Mungu aliingia kati akauburudisha ule moto. Je, mwautaka moto baridi au mwautaka moto unaochoma? Moto utakaokupika ni moto unaotoa baridi kama friji ama ni moto unaotoa joto? Sasa mwautaka moto wa Nabii Ibrahimu uendeshe maisha yetu? Sijui maelewa. Utawekaje mtele wako katika moto unaozalisha baridi uive? Sawa jamanini? Ndio hii maana alhawadithu wadhawahir ni silsilatu halaqat. Nataka kufika wapi? Mtetemeko wa ardhi. Moja katika matatizo. Tuachane na masala ya moshi. Moshi ni mambo madogo sana. Mtetemeko wa nini? Volkano, sio? Kwa nini kuwe na zilzal katika ardhi? Mwenyezi Mungu angeiumba ardhi bila ya mitetemeko ya ardhi. Mwenyezi Mungu angeiumba ardhi bila ya volkano. Yani Mwenyezi Mungu angeiumba ardhi bila ya dhahabu, bila ya patroli, bila ya gesi. Mwaitaka ardhi hiyo?
Kwa sababu inaosababisha mitetemeko ya ardhi ni nini? Madini yaliyoko ndani ya ardhi, gesi iliyoko ndani ya ardhi, patroli iliyoko ndani ya ardhi. Je, tasawar maisha katika dunia leo, hususan ulimwengu wa leo, yalivyopiga hatua, yaweza kutembea bila ya gesi? Yaweza kutembea bila ya patroli? Twaweza kuenda bila ya dhahabu? Twaweza kwenda bila ya fedha? Leo ni wangapi wanaoishi katika uchumi wao kupitia nini? Madini. Sasa ni kama mukitaka gesi na patroli lakini isiwe na mtetemeko wa ardhi, ni kama yule anaotaka moto usiwe na nini? Sijui twaelewana vizuri sana jamanini. Sasa hili ndio jibu la nani? La Al-Allama As-Sabzawari. Nimejaribu kulisherehe na natumai limefahamika katika majibu haya mawili upande fulani. Ndipo akatwambia ma laysa mawzunan li ba'dhin min naghami fa fi nidhami lkulli kullun muntadhimi. Hono ni upande wa kifaa. Tatu, watuambia nazuoni taban jamaa, haya mambo mengine yaweza kuwa yako hali ya juu, ukiweza kuyabeba yabebe, yakikushinda yaache, sababu yataka misingi fulani ya akili. Wewe wasema shari, kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba shari? Hakuna kitu kinachoitwa shari. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Leo mtanisamee kidogo, itakuwa kama class ya na ya rate ingekuwa na project na projector ama na blackboard tukaweza kuyafahamisha mambo haya. Chukua mfano leo tumpate, tulete kambala kitaswira, yani lao ulikuwa na mifano ungeileta hapa mbele yenu. Chukue kamba alafu sema kamba hii ni ndefu. Kamba, umetamka maneno mangapi we? La kwanza kamba, la pili kilioko nje ni vitu vingapi? Sasa ni urefu ama ni kamba iliyoko nje? Ukiondosha kamba urefu upo? Kwa hivyo masala ndefu, fupi, nene, pana, haya ni mambo hayapo. Ni fikra tu zinazotengezwa na akili yako. Kilioko nje ni simbo, kilioko nje ni kamba, iliyoko nje ni nyumba. Kisha wewe waiongezea nyumba ndefu, kamba ndefu. Hata kuvuli na kushoto hakuna. Wewe umekaa, kuna watu wawili hapo, aliyoko kushotoni kwako yeye akuona uko kuvulini kwake, sawa? Wewe wamuona aliyoko nyuma yuko nyuma yako, aliyoko mbele yako akuona wewe uko nyuma, aliyoko nyuma yako akuona wewe uko wapi? Sasa wewe uko mbele ama uko nyuma? Sijui tumeelewana vizuri sana. Akiondoka aliyoko nyuma yako na akiondoka aliyoko mbele yako na aliyoko kuliani, ipo nyuma na mbele? Sijui tumeelewana vizuri jamanini. Kwa hivyo wewe umesema huyu ni nyuma yangu kwa kujipima wewe, na yule mwingine amesema la, si nyuma huyu, huyu ni mbele yangu kwa kujipima nani? Sasa maradhi ya COVID kwa wale wanaofanya biashara ya dawa, kwao ni shari ama ni kheri? Wagonjwa wakikosekana madaktari wataishi? Sasa ugonjwa kwa madaktari ni kheri ama ni shari? Kwa mgonjwa ni nini? Mungu tutampa kipimo gani aiite kheri ama shari, kwa kipimo cha daktari ama kwa kipimo cha mgonjwa? Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Kwa hivyo Mungu amekuumba wewe, akili yako ikacreate mbele na nyuma, kisha ukataka kumhukumu Mungu kwa concept zilizocreatiwa na akili ambao Mwenyezi Mungu hakuziumba hizo. Kwa hivyo hastahiki yeye kuulizwa. Tumeelewana vizuri jamanini sana. Sasa utakuta kila kitu wewe akiita shari, ule mwingine akiita kheri, wanasema asharru mafhumun nisbiyun.
Shari ni concept kila mtu kwa mtazamo wake. Ile ambayo kwako yaweza kuwa ni shari, kwangu yaweza kuwa nini? Yule anaofanya biashara ya kuuza sanda, kila watu akifa wengi kwake ni nini? Na kukastopu kufiwa atakuwaje? Na pengine ana familia ya watu 10 awalisha. Sasa watoto watakufa kwa nini? Kwa njaa. Sasa sisi tutarudi tumwambie tena Mungu, hii ni shari, ataiondosha vipi? Akitaka kuiondosha ni auue watu, ndio huyu jamaa apate biashara, sio? Ma laysa mawzunan bi ba'dhin min naghami fa fi nidhami alkulli kullum. Lakini toka kwenye ulimwengu, toka kwenye ubinafsi, overview ile wanaita, sio? Utizame ulimwengu kwa jumla, percentage kubwa wanaofaidika na mambo yale ni kina nani? Mvua yafaidisha wachache ama yafaidisha wengi? Yafaidisha wengi. Ndio fa fi nidhamil kulli. Lakini mpaka ujiondoe kwenye safu, ukae mbali, usiwe popo, usiweke ubinafsi, usiweke maslaha yako. Hiyo tunaita tahlilun falsafi. Sitoendelea zaidi ya hapo, nitakwenda kwenye upande wa pili sasa. At-tahlilu at-tarbawi. Wanatuambia hapa kuna nukta 5. Mbali na hivyo, hata kama tutashindwa kukubali ni shari, ni balaya, ni msiba, lakini zina faida. Zipo na nini? Na faida. Na faida zake ni kubwa kuliko madhara yake. Na mwanadamu yoyote mwenye akili, hata asokuwa na dini, jambo lolote likiwa na madhara na faida, lakini madhara yake yakiwa ni kidogo, faida yake ikiwa ni kubwa, hukubali kubeba madhara. Niwape mfano ambao sote tumeupitia. Kile chuma kinachoingia mwilini kinachoitwa injection, kile ni starehe ama ni adhabu? Si uenda mwenyewe ukampelekea daktari? Kwa nini? Ha? Sasa tumuite daktari ametuletea shari kubwa, hutubandika vyuma tu sisi kwenye mwili, na huenda we mwenyewe Sheikh ukalipa na nini? Kwa Mungu hailipiwi matatizo yale, ni bure. Kule utakwenda mwanzo upate appointment ulipe kumuona daktari, kisha uende na wapi? Kwa madawa ununue mara nyingine, sio? Kisha uende ulale mwenyewe wapi? Kitandani. Toba, mimi sizungumzi mtoto mdogo, mimi nazungumza mtu mwenye akili yake anaoelewa maslaha yake. Uvumilie. Tena anakwambia hii sindano mara nyingine wengine hizi za antibiotic ukipigwa unaweza ukafenti, ha? Usishtuke, wengine ndio wako hivyo, damu zao hazikubali antibiotic. Utamwambia sawa, atavumilia. Kwa sababu gani? Naumwa sana na kidole Sheikh. Afadhali huu utungu wa dakika 5 alafu utaisha, lakini maslaha yake yatakuwa makubwa sana. Sasa wewe umekubali kwa daktari, hutaki kukubali kwa Mungu kuvumilia dharubu za miaka 5 6, lakini kuna khalidina fiha, ha? Kuna jannatul khuld. Sheikh, wewe wataka hurul aini hivi hivi tu ha? Wataka anharun min asalin wa min labanin, ha? Asemaje ile wasabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin. Angalau kama hatukwenda first class ile 5 star, angalau tuende katika wale ashabul yamini, yani ma ashabul fi sidrin makhdudin, sio wa ma'in maskubin. Shekhe, starehe zote zile, matibabu ya kutulia jino kukuuma au kidole umekubali kuingizwa chuma kwenye nini, kwenye mwili wako. Jannatul Firdaus wataka kuipata hivi raha mustarehe yani. Ndipo pale niliwaambia siku ya kwanza, kama makumbuka, mtu Mungu atulinde, Mungu atuhifadhi. Toba, msinifahamu makosa, usitoke hapa ukaenda ukayatafuta matatizo. La, mgoje Mungu akuletee, ndio anakuletea kwa budget ya uwezo wako. Ukiyatafuta mwenyewe waweza kwenda kutafuta pepa sio yako. Jana niliwaambia hizi ni pepa, na kila mtu ana qualification ya kubeba pepa yake.
Kuna wengine wamefanywa matajiri lao walikuwa maskini wangekufuru. Kuna wengine wamefanywa maskini lao wangekuwa matajiri wangefanya nini? Wangekufuru. Kwa hivyo usiende kujibebesha mzigo ambao hujapangiwa kupewa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Isifahamike kwamba basi shekhe, leo tukitoka hapa kila mtu aenda katafute matatizo kwa sababu tunataka kwenda peponi. La, tayari wewe uko kwenye matatizo, nilikwambia jana, na kila mmoja ana tatizo. Sasa niliwaambia mtu, Mungu atulinde, alifanya accident mathalan, akakosa mguu mmoja, sio? Akasubiri, akavumilia, hakutoka kwenye mipaka ya Mungu. Siku ya Kiyama atakapokupewa faili yake ya hisabu, aone akaunti yake sizo pesa alizoweka. Kama leo nilikuwa nasoma kwenye habari kwenye channel ya Arabia, kuna jamaa ameamka asubuhi, jamaa kawaida, amekuta $2.5 million zimewekwa katika akaunti yake. Iko kwenye mitandao, isu kubwa imekuwa ulimwenguni, sijui ni Amerika ni wapi. $2.5 million si ngano yani, mambo yametokea jana haya usiku kuamkia leo. Kuna jamaa ametransfer pesa, amekosa namba kidogo katika akaunti nafikiri. Ule jamaa imebidi mwanzo atiwe maji apepewe mwanzo, manake si saizi yake ile. Sasa wapewa faili, waona thawabu, ukiangalia bali linsanu ala nafsihi. Mimi nazijua swala zangu shekhe, najua matata yangu katika dunia, nilijaribu jaribu, mimi nilikuwa najua tu nitaingia hata nipatiwe kijumba cha udongo huku peponi, lakini nilikuwa najua, lakini sikutarajia nitakuwa katika level hii. Amuulize, ya Allah, min aina li hadha, haya yote ulionipatia leo yatoka wapi haya? Atamwambia, haya ni ule msiba tuliokupatia ukasubiri. Haya ni yale balaya, ni ile balaya ama yale majanga tuliokupatia katika maisha yako ukafanya nini? Ukasubiri muhtasiban, kwa ajili ya kutaka thawabu. Kwa hivyo ndo amwambia, ya Allah, basi kwa nini usinikate na la pili? Kwa nini nisikose yote miguu miwili kabisa? Sasa imekuwa kukosa mguu pale kwake imekuwa ni shari ama ni kheri? Sasa hata yashabadilisha mtazamo. Huko alikuwa akipita akishtakia watu, bana Mungu kanipa msiba nini, kule umekuwa si msiba tena, ni ufunguo wa kuingilia wapi? Jannatul Firdaus. Ashabadilisha mtazamo wake. Kwa hivyo almasaibu walbalaya, hiyo ni upande wa kimalezi. Sasa nazungumza kwanza, faida ya kwanza, sababun litafjiri taqat, changamoto, balaya, mitihani, misiba ni sababu ya kulipua zipaji za mwanadamu. Huyu mwanadamu energy alionayo alipewa na Mwenyezi Mungu, zipaji alizonazo ni kubwa sana, sisi wenyewe hatuzijui. Niwape mfano, na mfano ni mdogo, lakini utawaekelea. Waona hizi vidude tunaobeba sisi hizi, mobile, tab, computer, 90%, 90%, ningekwambia mpaka 99, lakini nina wasiwasi, lakini 90 sina shaka na yaweza kuwa ni zaidi. Hatutumii uwezo wa vifaa hizi pengine hata 10 au 20%. Zile kazi zilizoko hapa ndani zina hiki chombo kinachoweza kufanya, ile technology iliyowekwa hapa ndani inaoweza kutoa huduma. Wengi katika sisi tunatumia baadhi yake. Utapiga simu, utatuma message, utaedit picha kidogo, utaingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini hizi zombo zina uwezo mkubwa sana ndani na kuna mambo mingi sana, na wale wataalamu wataelewa haya maneno niyanenayo ya zombo hizi. Sasa hii ni brain, ni IQ utaiita, imetengenezwa na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia wama utitum minal ilmi illa qalila. Sasa itukue bongo IQ, utaiita processor, ite utakavyokuiita, iliyotengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina uwezo gani? Na sisi mpaka sasa mtu azaliwe mpaka aondoke duniani ametumia percentage ngapi ya akili yake?
Na mara nyingi hatuitumii mpaka ikabiliwe na nini? Na changamoto. Ndio wataalamu wanasema alhajatu ummul ikhtira, mahitaji ndio mama wa uvumbuzi. Huwezi kuwa mvumbuzi kama hujahitaji. Na ndio ile sitaki muyatukulie mzaha nilozungumza juzi, na pia sitaki nifahamike makosa. Pamoja na mambo ya baraka, ziko baraka, mtu akioa Mwenyezi Mungu anamtilia baraka, lakini moja ni kwamba unapoingia katika ndoa, ndoa ya kupa changamoto ya haja ambao ulipokuwa kabla hujaoa hujaiona haja ile, changamoto ile inakufanya wewe uwe creative. Ndio ile yakunu fuqara yughnihimullah. Ni nini ilolipua zipaji zako ulizonazo, uwezo wako? Ni ile changamoto iliyokukabili wewe uliyoiona ni tatizo. Na ndio nikawapa mfano leo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeweza kufika pale mpaka imekuwa inarusha satellite zake, ina teknoloji yake katika kila aina. Ni nini ilowafanya wafike pale? Changamoto imelipua zipaji za wataalamu wake. Kwani wengine hawana mabongo huku Arabuni? Wanao watu wana akili. Huwezi kuwa underrate wa Saudi, kwa wa Imarata, yapo mabongo, wapo wataalamu, lakini mabongo yamerelax, hayajawekwa kwenye changamoto. Kwa hivyo wao waona akiamka asubuhi ataka mobile, atatoa pesa, atakwenda kuinunua. Akiamka asubuhi anataka dawa, atakwenda chemist, atafanya nini? Atanunua. Lakini lao akija siku akiamka asubuhi amewekewa vikwazo, dawa haziingii tena nchini, mobile haziingii tena nchini, magari hayaji tena nchini, atatengeneza lake ama hatengenezi? Hapo sasa ndio wanatuambia albalaya walmasaibu sababun litafjiri ataqat, ni sababu ya kulipua zipaji. Pili, almasaibu walbalaya jarasu indhar, kama anavyoziita Sheikh Jaafar Subhani hafidhahullah, ni kengele ya warning. Jarasu indhar, indhar ni yellow card kwa lugha zetu za huku, kabla hujapigwa nini red card. Mathalan, sasa hivi kila mtu ajiulize suala hili katika sisi. Lau mtu waliyadhu billah alikuwa akimuasi Mwenyezi Mungu, hawa imembeba anasa za dunia mpaka amesahau akhira. Hawako watu namna hii mpaka yeye aona labda hata hakuna kufa, ashakatikiwa, huyu ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu kwa kumpenda akamletea mitihani duniani, mitihani ile ikamkosesha neema zote zile, lakini ikawa ni sababu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ikampa adhabu ya dunia, ikamuondolea adhabu ya akhira. Kwa hivyo huyu kwake adhabu ile ilikuwa ni kheri ama ni shari? Ndio hii wanasema almasaibu walbalaya jarasu indhar, ni kengele ya warning. Wewe tizama tu sisi tulipoanza mwezi wa Februari, sio ulikuwa ama ni mwisho wa mwaka huku kwetu Afrika kulianza Februari. Lipuka corona, sote hatujajua ikoje, tulipanic watu wengi. Baada ya muda leo kumeanza kutulia. Tizama mtu wote nena Mwenyezi Mungu ajua atakaturudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani imefika ujumbe. Yellow card imefanya nini? Imefika. Kama ulikuwa wateza rafu, sasa unaambiwa ukifanya mtezo utatolewa sasa katika nini. Utakuta kila mtu mwingine alikuwa hasali sasa akarudi kusali, mwingine sio alikuwa afanya nini. Imetusaidia ama haikutusaidia kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio ile Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, dhahara alfasadu fi nini mimma kasabat la'allahum, mwisho atuambia yeye la'allahum yarji'un. Wakati kunapokuja yale matatizo yanaenda yakaturegesha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, almasaibu walbalaya sababun limarifati ni'am. Watu wengi wako na neema lakini hawawezi kuzitambua neema zile mpaka wazikose. Ndio ile Maneno ya Amirul Mu'minina ama ni maneno ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Asema ni'matani ni'matani la ya'rifu fadlahuma illa man faqadahuma. Neema mbili hawezi kujua fadhila zake neema hizi mpaka aliyezikosa. Gana kana ashababu wasiha au wal afya, ujana na afya. Ukitaka kujua thamani ya ujana muulize mzee na wazee wako hapa. Muulize wazee. Wewe unainuka, unaruka, unakwenda huku, yeye zile taraja tatu pale mpaka achukue matao kama anataka kupiga penalty. Aanze aje ainue mguu mmoja, ainamie huku, ashike simbo mpaka apande. Wewe waona ni kitu simple kile, Sheikh. Muulize yeye akwambie maana ya kuwa na afya na maana ya kuwa wewe nani? Kijana. Ni'matani la ya'rifu fadlahuma. Nafikiri ni Amirul Mu'minin huyo. Ni'matani la ya'rifu fadlahuma illa man faqadahuma, ashababu wasiha. Sasa mara nyingine hii mitihani, hii masaib huja ikatupokonya kidogo zile neema, kisha ikaturegeshea. Baada ya kuregeshewa sasa utaijua, utaithamini, na wakati ukiithamini utaitumia ipasavyo. Nyingine namaliza hapa wakati umemalizikia, atuambia almasaibu walbalaya, baadhu almasaibi, si zote, walbalaya mustanaa biaidi nnas, baadhi ya masaibu na mitihani na matatizo hayatoki kwa Mungu, tumeyatengeneza wenyewe. Kwa hivyo wa kumlaumu ni nani? Dawa yake turudini kwa Mwenyezi Mungu. Tumekwenda kutengeneza mabomu ya kuuana sisi kwa sisi, hatukutosheka mpaka tumetengeneza sumu nyuklia, tumezihifadhi, tukishtuka zimepenyeza, viwanda vimevuja, kumekufa mamilioni ya watu. Watu warudi msikitini wamuuliza Mwenyezi Mungu, mbona Mwenyezi Mungu atuletea matatizo haya? Si Mwenyezi Mungu aliounda nyuklia, Sheikh. Ni nyinyi wenyewe mlikwenda kujitia kwenye haya matatizo. Kwa hivyo ni masaib ambayo yataka turegelee ubinadamu wetu katika hii ardhi, turegelee mambo tunayoyafanya yanayosababisha kutuangamiza. Na maradhi mingi leo kuna kauli za sema ni mazao ya nani? Mwanadamu. Ukimwi uliletwa na nani? Na mwanadamu. Ebola ililetwa na nani? Na mwanadamu. Haya ni masaibu yametengenezwa na wanadamu. Haya kwa ufupi, ndugu zangu, wazee wangu, nataraji nimefahamika, ndiyo majibu aliyoyakusudia Almuhaqiqu Sabzawari rahmatullahi alayh katika kukuonesha kwamba balaya na misiba ziliyoko duniani hazimaanishi kuondosha hikma ya Mwenyezi Mungu, uadilifu wa Mwenyezi Mungu, ni mtazamo wako na jinsi utakavyo kuyafahamu na jinsi utakavyo kuyatumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa nyoyo za kuvumilia, atupe nyoyo za kusubiri na atupe nyoyo za kusoma wakati tukikabiliwa na mambo kama haya, ili turakibishe nafsi zetu na tusahihishe mwenendo wetu. Na ndio al-Imamu al-Hussein alayhi salam, thaura ya Karbala ilikuwa ni kuwakumbusha watu warudi katika siratan mustaqima. Mwenyezi Mungu atatutakabalia na Mwenyezi Mungu atawarahamu waliotangulia katika darul akhira, na Mwenyezi Mungu atawajazi kheri wale waliochangia katika mambo haya. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.